And gentlemen, karibu sana kwenye uchambuzi wetu jadidi kabisa. Kila ifikapo muda na wakati kama huu, tunahakikisha tu kwamba tunakupatia burudani ambayo unastahili kuweza kuipata. Mimi naitwa Ben Talented, Ben TV Media, nipo na mfalme wa soka. Tunahakikisha tu kwamba hapo ulipo basi unapata yale madini yaliyokuwa jadidi kabisa. Wanakwambia ubaya ubwela, mimi shabiki wa Simba, ukichebela kulia na piga la kushoto, oh my lord. Bwana, dakika 90 zimeweza kutamatika. What a performance kwa timu ya Simba Sports Club. Pengine walikuwa wanatamani sana kuonyesha hiki ambacho pengine wamekionyesha, kwa sababu walikuwa na hasira. Nikinukuu maneno ya kocha wa Prison, amesema kabisa kwamba Simba wataingia katika huu mchezo wakiwa na hasira sana, kwa sababu wamepoteza alama mbili katika mchezo ulioweza kumalizika, na kweli tumekiona. Awali ya yote, nataka tuanze kwanza kwa Chasambi. Maneno yalikuwa ni mengi, kwanza tutafika kwenye performance. Tuanze kwanza kwa Chasambi, kauli ya Ahmed Ally David Pascal.
Ulaya goli likifungwa huwa kocha anafanya here. Unaonaga ile kocha kwa here.
Hata Bongo.
Hata Bongo.
Hata Bongo. Hata mbona Saidi alikuwa anafanya Saidi. Au jamaa Saidi?
Saidi Movic. Aya! Wakaribiko. Wakaribiko. Ile kocha kweli Yanga walipata kocha.
Walipata kocha.
Sasa hivi amemleta.
Nafiki sana Chambuzi. Ni maana mama mkasema.
Sasa hivi amemleta Melody.
Melody anakuambia anapenda kushambulia tu.
Eti anasema 4-3 ajali, 2-3 ajali. Sasa huoni kwamba atamharibia clean sheet yule jamaa Diarra. Kwa hiyo kwanza tuwaimbie kidogo. Sio leo taka zamani.
Pascal.
Mnyama Hana mpinzani.
ana furaha.
Sio leo toka zamani. Mnyama hana mpinzani. We hatushikiki kiki hatukamatiki kiki sondo wale watoto wa Msimbazi. Bana.
Toto Jangwani.
Bana, mimi niseme kitu kimoja. Nilikuwa uwanjani na leo kusema kweli,
kidogo
mbona nitesa?
Kidogo.
Leo kusema kweli karibia ninyonywe damu. Nilikuwa pale tumeangalia mpira dakika 90. Na mimi sasa hivi na uwezo wa kusimama dakika 90. Unajua nimeshapunguza mwili. Mechi nzuri sana kwa sababu Prisons huwa always wanatoaga game tough hata kama watafungwa. Lakini kuna namna ambavyo huwa wanaonyeshaga uwezo wao, ukomavu wao hasa katika eneo la kujilinda, defensive wanakuaga vizuri sana. Na leo namba kubwa sana wachezaji wao wengi walikuwa wanacheza sana chini, kwa maana low block ambayo walitengeneza ukuta mgumu sana, ukuta wa Berlin ambao kuuvunja ilikuwa inahitaji akili kubwa sana ya kocha Fadlu Davids, namna gani aweze kuhakikisha wachezaji wake wananyumbulika, kuhakikisha wana unlock ile defense na kupata goli. Na of course walifanikiwa. Katika dakika 15 za kwanza Simba alikuwa amefanya pressure kubwa sana. Leo Fadlu Davids lengo lake kubwa kwanza alianza na pressure, kuwapelekea pressure, kuwapelekea moto ili jamaa waje wafunguke, lakini walishindwa kwa sababu kama kuna nafasi kadhaa Simba alizikosa za wazi. Alikuwepo Zimbwe ndani ya box, alikuwepo Mpanzu ndani ya box, alikuwepo Ateba ndani ya box, Chasambi mwenyewe unaona bana, Jean Charles Ahoua goalkeeper wao pia alifanya kazi kubwa sana. Kuna ziko ambazo alizisave mpaka wewe mwenyewe unashtuka, alikuwa anaenda bana, mpaka watu wakawa wanasema hii mechi kama kuna dalili ya ile ya Fountain hivi, maana kama Simba wanakita kambi then hawapati goli maana yake nini? Lakini Fadlu Davids kuna muda kama unakumbuka goalkeeper aliumia wa Tanzania Prisons. By the way hakuumia, alikuwa na buy time. Mara baada ya pressure kuwa kubwa, magolikipa huwa wanakuwa na akili kubwa sana kwamba sasa hebu nijifanye nimeumia ili walau wachezaji wa retain tena energy yao, wakirudi wako fit. Ndio pale sasa wachezaji wa Simba wote walimfuata kocha wao Fadlu Davids wakati wakiwa wana cooling board, kwa maana wanapata maji pia, sio? Wakati huo kocha sasa ndo pale alipata namna ya kuwaelekeza kwamba tunaweza vipi kuunlock ile defense ambayo imekuwa ngumu sana. Yaani walikuwa wameweka fence ya umeme, kuruka ukuta na kuwa ngumu sana. Kwa hiyo pale ndiko ambako waliwaita, na alivyowaita uliona akaswitch Elie Mpanzu Kibisawala akacheza na Jean Charles Ahoua karibu. Leo alikuwa anacheza parallel, kwa maana nyuma ya Jean Charles Ahoua yuko Elie Mpanzu Kibisawala. Mipira ambayo Jean Charles Ahoua anapoteza, Elie Mpanzu anakuja na clear, anafanya clearance alafu anapiga pass ambazo zinafika, zile pinpoint diagonal pass zote unaziona. Kwa hiyo ukaona namna ambavyo akamchomeka pia Chasambi katikati, alafu pembeni kule ndo Shomari Kapombe na Zimbwe ambao wao kazi yao ikawa ni ku overlap, kwa maana wakawa kama ma wing back. Wote wakapanda juu na wakaingia ndani, wakajaza pale katika eneo la kiungo zaidi ya wachezaji wawili hadi watatu pale juu. Ukimwacha Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma pale katikati akasimama Jean Charles Ahoua, akasimama Ladack Chasambi, alafu akasimama Elie Mpanzu Kibisawala.
Ni namna tu ya kutafuta mbinu ya ku unlock wale jamaa Tanzania Prisons wa jela jela. Ukaona mipira inatupwa sana pembeni, Zimbwe pamoja na Kapombe wana overlap, wakafanikiwa. Wanapiga inapaa kidogo, wanapiga goalkeeper anapanda ana save, wanapiga inagonga mwamba. Jean Charles Ahoua ya kwake iligonga mwamba, si unaelewa? Ili baada ya hapo the more wanaendelea kukaa katika eneo lao, pumzi yao pia inakata, energy au nishati pia inakata. Unajua wale jamani wa Jeda, lakini Wajeda kuna wakati pia sio nikasema Wajeda bwana, nikapigwa mabuti. Unajua ni watu
Wale ni watu na sheria pia sijali.
Wajeda tunajua huwa wana nishati kubwa na huwa hawachoki, wanahifadhi sana energy, lakini namna ambavyo pressure Simba alikuwa anaipeleka kina Leonel Ateba, namna ambavyo alikuwa anaweza kuhold mabeki hadi watatu, anakuwa kama hawafu, yani anajisimika pale. Jamaa alichoka na mwisho wa siku one mistake one goal, inawekwa mpira kambani Jean Charles Ahoua, inawekwa mpira kambani mwamba kabisa Ladack Chasambi, inawekwa mpira kambani, anafunga mtaalamu kabisa Elie Mpanzu Kibisawala. Leo mimi nampongeza sana Ladack Chasambi. Uliniambia swali tuanzie kwa Chasambi, wewe ni mkorofi, lakini mimi waga lazima niwape watu vionjo vya uchambuzi vya kiufundi namna ambavyo watu wanacheza.
Chasambi alitoa laana.
Chasambi alitoa Aliwalaani kwamba Ah yes, alilia of course.
Alitoa laana kwa Yanga. Alilia sana. Baada hapo lile tukio wana Yanga kalibeba kama timu yao.
Yaani wana Yanga walibeba jambo lao wakalisahau, jambo la miaka 90 ya Yanga.
Maisha yenyewe.
Alafu wao wakasahau kwamba wana mechi ngumu dhidi ya JKT Tanzania.
Kwani malipo duniani.
Oh, Chasambi, Chasambi, Chasambi.
Malipo duniani.
Simba akasema wao hawataingia kwenye propaganda za Yanga. Wakamchukua Chasambi wakaanza kumweka sawa kisaikolojia. Mzee Azim Dewji ambaye alikuwa mfadhili wa zamani wa Simba aliita press conference akawaambia watu wa Simba, msiingie kwenye propaganda za Yanga. Yanga wanavyomkejeli Chasambi na nyinyi pia mnaingia kwa kuendelea kumdhihaki kijana, mnampoteza. Hebu mpeni kijana courage, muencourage mtoto huyu, mpeni pia nafasi nyingine, anaweza akawasaidia. Leo Simba wamemtumia Chasambi kama mgeni rasmi kwenye hii mechi. Wakamwambia wana Chasambi ndio mgeni rasmi na wakamkalisha kwenye kiti cha kifalme. Ile yote ni kumencourage na kumwambia kijana kwamba sisi tuko na wewe sako kwa bako, nenda kafanye kazi yako uwanjani. Kwenye first 11 alikuwepo leo. Uliona pressure aliyoipeleka. Mwamba kafunga goli, Chasambi kafunga goli zuri sana. Goli alilolifunga Chasambi limemfanya kwanza afeel, aenjoy, limemfanya kwanza asahau machungu yote aliyomkuta, kwa sababu alifanya balaa zito, alilo goli alilojifunga lile, kama ni mateso mtu aliyopitia kwa mwaka mzima. Chasambi alipitia ndani ya siku mbili, yani utafikiria ni mwaka mzima alipitia changamoto
Na amekiri mwenyewe kwamba alikuwa anapitia katika situation mbaya, sababu ukiangalia timu pinzani Yanga ni kubwa, alafu lile jambo alikuwa analibeba kwa uzito wa hali ya juu.
kwamba aliteseka, alipitia wakati mgumu kwa uzito, yes. Na uzuri anasema viongozi wa Simba walimfuata wakaongea naye, Ahmed Ally alienda akaongea naye, Mzee Azim Dewji alifika akaongea naye, kocha aliongea naye, na wote walikuwa wanamfariji, wanamwambia kwamba Chasambi wewe ni mchezaji big player, kwa hiyo achana na hivyo vitu vilivyotokea. Lakini pia wachezaji wenzake Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, kina Leonel Ateba, wote walikuwa wana muencourage, wanampenda na wanajua ile ni talent kubwa ambayo inawasaidia uwanjani kwa ajili ya kutimiza malengo yao. Sasa leo bwana mdogo kasahau yote aliyoyafanya kule kwa Rababati, ameingia uwanjani kama hakuna chochote ambacho kimetokea. Alikuwa ana carry mipira, anafanya dribbling za hatari, anapiga pasi, anaomba tena, anafunga goli zuri, uwanja mzima unanyanyuka, unaanza kuimba Chasambi, Chasambi. Ulisikia uwanja wa KMC leo ulivyokuwa unafunguka. Baada ya hapo anatengeneza pre-assist nyingine, afanya kazi kubwa sana, Elie Mpanzu Kibisawala anafunga. Kwa hiyo leo Chasambi kwanza atalala vizuri, amekiri kwamba alifanya makosa, na of course mchezaji mdogo kama Chasambi lazima afanye kosa ili aweze kujirekebisha. Huwezi ukawa unaishi tu maisha ya kutokufanya makosa, mwisho wa siku huo sio ukuaji. Na ndio kipindi ambacho pia hata sisi ukuaji wetu, kipindi cha adolescence age, yani kipindi cha ujinga, yani ndio ukuaji wetu umefikia level ile. Tunajaribu kila kitu. Kocha Chasambi naye ndio muda wake. Miaka 20 of course ni kijana mdogo, hana exposure. Katoka Mtibwa amekuja hapa Dar es Salaam Simba na kupitia basi ya Abudi.
Ana miaka mingapi yule?
20 tu. Abudi basi, mtu anatoka Morogoro kwa Abudi basi, hajapanda hata ndege. Alafu eti asifanye makosa. Makosa lazima watu wamchukulie mazuri yake, na amefanya makubwa leo, amefunga goli na watu wamemwekea pesa. Yanga waliahidi kwamba wangemchangia. Ilikuwa mechi ya jana dhidi ya JKT Tanzania. Mara baada ya wao kushindwa kupata matokeo, hakuna mchango wote uliofanyika na hata keki haijalika. Kwa hiyo Simba leo ndo amemchangia sasa. Ametembea na kapu la magoli ulimuona.
Katembea uwanja mzima, jaziwa sana minoti, watu wa Simba wamemfurahia. Kwa hiyo Chasambi ameshasahau yale yaliyopita na ndo anakuja kuwa mchezaji hatari zaidi Tanzania kwa upande wa wazawa. Sasa
Wanakwambia jambo baya linaweza likaja kwako kwa manufaa. Yaani Chasambi kwa ubaya aliofanya leo mazuri ambayo Mungu bwana ana kitu sana.
yeah. Oh, Mungu bana Beni, nikwambie ukweli, Mungu kuna kipindi unaweza ukawa unapitia changamoto. Kupitia changamoto yako ndio ukatoboa. Sasa wewe jifiche ndani ukasema mimi bwana naogopa nikifanya kitu fulani nitaharibu sio nini. Watu wengi wanatoboa maisha hasa wakifanya vitu vibaya.
Mabaya, that exact.
Hajawahi kutokea mtu anafanya vitu vizuri always, vitu vizuri always. Huwezi kutoboa. Mungu hawezi kuchallenge. Mungu kuna wakati anakupa mtihani mgumu ambao ukiutoboa unaondoka moja kwa moja unatoboa maisha. So to me nafikiri ile ilikuwa ni challenge ambayo alikuwa anapitishwa. Hautokuja kuona Chasambi atafanya kosa kama lile alilofanya. Of course atakuwa anafanya mengine makubwa zaidi kwa sababu ameshaona nguvu yake, ameshaona support pia mashabiki, ameona potentiality yake. So to me ni mchezaji mkubwa ambaye ana deserve more and more. E bana, goli la Mpanzu naona utaki kuniuliza.
Hebu kwanza tumalizie hapo kwanza kwa Chasambi. Naomba kwa sekunde 30 dakika moja hivi pengine utume kwanza salamu kwa wale wote ambao walikuwa wanambeza hasa mashabiki wa Yanga kiongozwa na Ali Kamwe kwa dakika moja tu, pengine sasa wamejifunza kwa Ali Kamwe kwamba kile ambacho walikuwa wanakifanya sio sahihi kwa mchezaji, afu ni mzawa. Kwa dakika moja tu.
Kwanza niwaambie tu kwamba sio kila kitu ni jambo la kushadadia. Kuna matukio mengi sana ambayo wanaweza akayafanya, lakini sio kwa mchezaji mzawa kama Ladack Chasambi ambaye kwanza ni kijana mdogo, lakini pili sio mchezaji wa Simba. Unajua, yaani hapa na unaongea sio kwamba hapa namuongelea Chasambi wa timu ya taifa, upcoming player, best player ambaye anakuja kuwa tishio sana Ladack Chasambi kwa upande wa timu yetu ya taifa kwa ajili ya michuano ya CHAN pamoja na AFCON 2027. Kama mtaendelea kumbeza, mtaendelea kumponda, mtaendelea kumsema, mnahisi kwamba ni utani wa jadi, dhihaka zile. Kijana amechukulia positive na Simba amekataa kuingia kwenye mtego huo, na of course haifai. Mimi ninachotamani inapotokea jambo kama hili, sawa, kwa wageni mnaweza mkafanya hivyo, lakini kwa wazawa hebu msiwatanie. Mfano leo tunaona Bakari Nondo Mwamnyeto achezi, lakini umesikia kuna mtu wa Simba ameanza kumposti Bakari Nondo Mwamnyeto, mbona achezi? Yeye ni captain, captain gani ambaye havai usinga? Captain gani ambaye yeye muda wote yuko bench anashangilia magoli? Umesikia kuna mtu wa Simba amesema haya. Kibwana Shomari alikaa zaidi ya miaka mingapi? Ulisikia kuna mtu wa Simba aliongea? Kwa hiyo kuna wakati timu kubwa kama Yanga ikiwa na miaka 90 haipaswi kufanya propaganda za kitoto. Fanyeni propaganda za maslahi. Kama kuna utani, tanianeni wasemaji kwa wasemaji, klabu kwa klabu, sio kwa mchezaji, hasa kama Chasambi ambaye anakuja kuwa mchezaji mzuri wa timu ya taifa na kutusaidia kutuvusha pia huko mbele. So to me, hata Haji Manara inabidi abadilike. Yeye ni mtu mkubwa sana. Haji Manara kwa level alionayo, umri wake, mengi aliyofanya kwenye mpira wetu, hakupaswa kuingia kwenye hiyo propaganda za kitoto. Unatengeneza jezi eti Chasambi Bugatti. Kama wangekuwa wanafanya hayo kwa mazuri, to me ilikuwa ni sawa, lakini wanafanya hivyo ili kumfedhehesha mtoto, kumtoa kwenye reli, aichukie klabu yake, wachukie watu wa Simba. So to me, kama watataka kufanya propaganda wafanye vitu vingine kwa wachezaji wakubwa ambao ni wakomavu, sio kwa mtoto kama Ladack Chasambi. Kwa hiyo kwangu walikuwa wanafanya vitu vya kitoto visivyokuwa na faida, lakini Mungu amewajibu. Leo Chasambi amefunga, watu wa Simba wanamkumbatia, wanamfurahia. Lakini pia watu wa Simba nawaonya, nawaambia watu wa Simba na wao pia waache miemko. Huu ni mpira, makosa huwa yanatokea, mchezaji anaweza fanya makosa. Huyo mchezaji hebu mbebeni, mchukueni, atawasaidia kwa sababu mwisho wa siku mazuri aliyoyafanya hamyaoni. Katoa assist ya magoli matatu kule Kagera, mpaka sasa hivi ana assist 5, ameshafunga goli. Kwa hiyo sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa ambaye anahitaji mnamsupport, sio kwamba mnamdidimiza.
Bwana, hayo ni maneno ya David Pascal Friji Bovu. Bwana, wanasema kibisa wala baada ya kuhangaika we, hatimaye watu wamefurahi bwana.
Bana, leo nimesimama muda mrefu, unajua nimechoka.
David Pascal. Tunamalizia. Tumzungumzie Elie Mpanzu.
Leo nimesimama dakika ngapi? 180.
Nyingi sana. Ni mechi mbili hizo. Bwana, tumzungumzie Elie Mpanzu.
Kabisa.
What a performance kwa hali. Oya, tarehe 8 kuna watu naangalia usipojiandaa vizuri ule ukuta.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 tarehe 8.
Ya. Umeongea kitu kikubwa. Unajua kwa nini umesema mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 8?
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 3 tarehe 8 mwezi wa 3. Unajua kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu Simba wao wameshapata timu yao na Simba pia wachezaji wameshajipata. Alafu tofauti wa Simba ni kwamba Simba tayari wana kocha wao ambaye amekaa muda tayari. Amekaa ni msimu mmoja of course, round ya kwanza imepinduka, duru la pili. Na ukiangalia Simba ndio timu ambayo tayari imejipata kuanzia selection ya first 11 pamoja na wachezaji wanatoka sub. Wote wanaingia na wanapata nafasi na wanaonyesha ubora wao.
Lakini kingine, wachezaji kila mmoja ameshapata patterns, kwa maana kila mmoja anajua akicheza na nani madhaifu yake yakoje, uimara wake ukoje. Kama Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma tayari washajuana madhaifu ya Ngoma, Kagoma anayajua anabeba vipi, madhaifu ya Kagoma Ngoma anajua anabeba vipi, strengths ya Ngoma na strengths pengine ya Kagoma wameshajuana. Jean Charles wameshajua ye na Mpanzu sasa hizi wanacheza vipi. Leo kuna kitu ambacho Beni hoja kiona kwa jicho la kiuchambuzi. Leo Elie Mpanzu leo hajatoka pembeni kipindi cha kwanza, kama kuna kitu limaki mara baada ya kocha alivyowaita aliwaambia wakae hivi parallel, yeye pamoja na Jean Charles Ahoua, ma playmaker wawili wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana win sana zile second ball, mchezaji ambaye mipira ya pili kwa maana rebound na vitu kama hivyo ana uhakika wa kufanya lolote, ingawa bado kwenye kupiga bado hana sana mashuti ya direct ambayo yana faida zaidi zaidi, anapaisha juu. Ndio hivyo vitu ambavyo anavitafuta kwa sasa, lakini ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa sana uwanjani, kwa maana ana uwezo wa kucover distance kubwa. Mipira mingi ambayo inapotea, mtu wa kwanza kuwin hiyo mipira ni Elie Mpanzu Kibisawala. Hata kama alikuwa afungi, lakini alikuwa anaonyesha namna ambavyo safu ya mbele ya Simba ya ushambuliaji inavyokuwa hatari, inavyokuwa busy kwenye timu pinzani kila wakati, kwa sababu he is energetic person, ana nguvu sana, alafu work rate yake, lakini pia determination. Na leo uliona anarudi chini, anachukua mipira, mipira ikipotea amefika. Na kuna muda aliumia paja, msuli likaza, lakini mwamba alikomaa. Lile goli alilolifunga Elie Mpanzu Kibisawala ni goli kali, lakini limemuondolea nuksi mikosi. Kwa hiyo Elie Mpanzu goli alilolifunga leo bwana Beni, lile goli linaitwa goli la kwenda kuondoa harara, chunusi, mapunye. Yaani goli ambalo linaenda kufanya wewe unakuwa vizuri. Yaani goli linaenda kuondoa fungus, mapunye, harara, chunusi na kila kitu. Ni goli lile dawa ambayo inaenda kuondoa hivyo vitu. Na pia dawa fulani inaitwa Azuma. Ushawahi kuona dawa inaitwa Azuma?
Mambo ya UTI.
Eh.
Najua hayo.
Ushawahi kutumia Azuma? UTI ushawahi?
Sasa mwanaume mzima unakosaje UTI? Kwa mfano, yaani unakosaje UTI David? Nitakushangaa.
Sijawahi kupata UTI mimi.
Ah, wewe sio kweli, thubutu.
Mimi choo changu kizuri.
Ah, wewe, kwani wewe.
Kwa hiyo Azuma pia bwana. Kwa nini nasema hayo yote? Ni Azuma, lakini pia harara, mapunye, fungus na vinginevyo, ni kwa sababu juzi tu, alafu Yanga sasa hivi bwana wanajibiwa. Kile ikitokea Yanga wamesema wachezaji wa Simba wanaenda wanawajibu uwanjani. Juzi ilianzishwa propaganda, uliona Ali Kamwe, afu afisa habari wa Yanga hivi ana kazi ya kufanya? Kwa nini yeye kazi kutwa ni Simba? Mbona mimi Ahmed Ally of course ni katuni, yeye amezoea kupiga piga sana mdomo, kuongea ongea sana na nini na vitu kama hivyo, lakini wewe umesikia kila siku anaongelea wachezaji wa Yanga. Yani ikitokea labda mara moja mara oya, Ali Kamwe juzi ameanza kuposti target namba za Mzize, namba za Elie Mpanzu. Mpanzu afungi, mchezaji gani anarukaruka mechi, alishacheza mechi ngapi hajafunga, alafu anaweka pale namba. Sijui unaelewa. Sasa point yangu mimi ni kwamba kwa nini wasidili na kwa brand wachezaji wao? Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambaye ni mkali sana, yani anawazidi wachezaji wengi sana hapa Bongo, hata wale wa Yanga baadhi wanazidiwa. Anawazidi nini? Dribbling, lakini pia quick reaction, kufanya reactions za hatari sana. Lakini kingine ni kwamba namna ya ku overlap, kushuka chini kuchukua mipira, hakati tamaa, namna ambavyo anaweza kuingia na kuchukua mipira, kucheza kwenye zile half spaces ni ngumu sana mchezaji ambaye hana determination, hana energy, lakini pia mchezaji ambaye hana composure hawezi kufanya hivyo vitu. Kwa kwangu naweza nikasema Elie Mpanzu ilikuwa just matter of time kufunga goli. Na watu wanataka tu kumuona mtu anafunga goli. Mimi sijawahi kutafsiri mchezaji winga eti akafungiza magoli. Winga ni mchezaji mwenye contribution kuchezesha timu hasa katika eneo la mbele. Yes, kina Kibu Dennis. Kibu hata asipofunga mwaka mzima, it's not big deal. Issue ni kwamba je, anahakikisha timu yake inashambulia, inakaba, inafanya kazi yake uwanjani. So Elie Mpanzu naye alikuwa anafanya hayo yote. Lakini kumbuka Elie Mpanzu hajacheza almost karibia miezi miwili, alikuwa anasubiria dirisha. So hajapata ile game time ya kutosha, hajapata ile fitness level ambapo sasa ndo alikuwa anaanza kutengeneza taratibu aingie kwenye mfumo. Sasa ameshaingia kwenye mfumo. Leo kocha anaanza kumjaribu acheze parallel pamoja na Jean Charles Ahoua. Le goli alilolifunga ameenda kuwajibu Yanga. Wale ambao walikuwa na roho za hivi visokolo kwinyo, ameenda kuwajibu. Ndio maana nimesema goli lake limeenda kuondoa mapunye, harara, chunusi, fungus. Dawa yake ni aina ya Azuma ambayo ina kutibu ugonjwa wa UTI sugu kwa wale ambao wanamsema vibaya. Leo waliokuwa wanamsema Elie Mpanzu Kibisawala wameenda kujibiwa, goli limefungwa. Na faida ya yeye Elie Mpanzu kufunga goli la kwanza, kwanza inampa confidence. Kumbe kufunga ni raha hivi. Kumbe kushangiliwa uwanja mzima ni raha hivi. Kumbe watu wanapenda nifunge. Sasa ataanza kufunga kwa sababu atakuwa anaona magoli. Sijui unaelewa vizuri? Na atafunga sana. Leo amejaribu karibia majaribio matatu, mipira na paa juu kidogo, utulivu akiongeza atafunga magoli mengi. Lakini mwisho naweza nikasema Simba ameongeza mchezaji wa muhimu sana. Yule kwao kama ni nabii ambaye ametabiri kwamba kuna upepo au kimbunga kinaitwa kimbunga Jobo kinakuja. Elie Mpanzu ndio mtabiri huyo ambaye atakuwa amekuja kutabiria pia Simba kuja kuchukua ubingwa.
Lakini David, tutaona kwa sababu anasema wenyewe mchezaji mzuri tutampima pia kwenye dabi, kwa sababu watu washa prove pia mchezaji mzuri kwenye dabi. Hawa wengine wote ni wasindikizaji. Dabi na mchezaji sahihi tutaona uwezo wake. Akikutana na safu bora ya ulinzi pale tutampima. Alikuwa Ateba, aliahidi katika ile dabi iliyopita, lakini hata kufurukuta alionyeshwa. Pengine katika hii dabi unaona Elie Mpanzu tena kuonyesha kile ambacho pengine amekionyesha katika mechi za nyuma, kwa sababu wanakutana wachezaji wote waliokuwa quality. Tunazungumzia quality, timu ambayo inagombania ubingwa. Yaani katika hiyo dabi timu yoyote ikipoteza basi ubingwa unasema bye bye. Utaiona sakata la Elie Mpanzu kwa sababu unaelewa mwenye dabi.
Well, swali zuri sana kwamba dabi ndio inaweza ikajudge mchezaji mkubwa, how professional player are you, namna ambavyo wewe quality yako ikoje. Lakini to me nahisi kwangu dabi sio mchezo wa kuweza kuwapa watu pressure, kwa sababu dabi inachezwa nje. Yaani dabi ina mambo mengi sana. Na dabi always anatokeaga tu mtu from nowhere anafunga. Unaelewa? Kama ilivyokuwaga Simba alienda kufunga Tadeo Lwanga kule Lake Tanganyika Kigoma, unakumbuka? Baadaye Zawadi Mauya aliwafunga Simba, Mohamed Issa Banka, Balama Mapinduzi Kipenseli. Nani alikuwa ana expect kwamba Balama angefunga? Sio, unaelewa? Kwa hiyo dabi ina vitu vingi sana. Na kwa sasa hivi kwa sababu Simba ameongeza wigo wa wachezaji wakubwa wasiokuwa na pressure, wachezaji wakubwa ambao wameshacheza mechi kubwa kubwa, AS Vita Club, mtu ameshafanya makubwa kama Mpanzu. Mimi nafikiri dabi ya awamu hii Yanga wasipokula wakashiba kaka, wanaweza wakapigika ise. Unajua sio kupigika tu, wanaweza wakapigika kweli. Kwa sababu Yanga unajua baadhi ya wachezaji wamechoka, wanapitika. Mtu kama Muda pamoja na Aucho. Ukishaweza tu kuwa press wale jamaa wamemaliza. Mfano mdogo jana uliona bwana mdogo anaitwa Wilson Nangu. Nyota tu ametokea Moshi pale Kilimanjaro. Sijui unaelewa? Alimfanyia marking Khalid Aucho, Dube hajatembea, Mzize hajatembea, Chama hajatembea. Sasa imagine kwenye timu yako Ngoma yuko vizuri, Kagoma yuko vizuri, Kagoma tu asiumie. Chini ya Hamza pamoja na Chef Ono Malone. Alafu angalia juu pale sasa. Ateba, jitu lile pale. Angalia kuna chuma la kuitwa Chasambi. Angalia kuna chuma la kuitwa Elie Mpanzu Kibisawala. Huyo unaelewa vizuri, kuna Ahua. Kwa hiyo namna yoyote ile kama Yanga walikoswa koswa ile iliyopita. Unajua Yanga walikoswa koswa ile iliyopita ile. Dakika 7 tu Ateba anakosa goli la wazi, lakini mwisho wa siku uliona namna ambavyo hata Simba alijifunga ile goli. So to me awamu hii kwa Yanga jinsi anavyocheza na huyu kocha wa sasa hivi. Yanga anza kwenye dabi akazalilishwa. Yaani kuzalilishwa kwa maana unaweza kufungwa zaidi ya goli 2. Kama mwamuzi atakuwa fair, na I don't think kama mwamuzi atakuwa kama ule Kayoko. Kwa haya ya Kayoko aliyomtokea, amepotezwa ndo jana ameonekana kwenye mechi ya Fountain Gate na Ken Gold. I don't think kama kuna mwamuzi wa namna hiyo atakayetokea.
Ujuma.
Na hisi atakuwa nani? Arajiga. Arajiga ni msema kweli, mwamuzi wa haki. Anaweza akachezesha hiyo mechi. Yanga na waonya kwa namna ambavyo kocha wao sasa hivi amekuja. Kocha wao ambaye hata hajui yani kocha wao ambaye amefika wachezaji wanatembea hivi uwanjani. Alafu kuna kitu umesahau. Hivi unajua Yanga sasa hivi wakiendelea hivyo anaweza kaumia sana. Sio tu Simba. Anaweza kafungwa na timu yoyote.
Asubutu.
Anaweza katoka sare na timu yoyote.
Asubutu.
Yanga kocha wa mazoezi yule aliyokuja Yanga alikuwa anakunywa katoni 10 akaanza kunywa 25. Kocha ameondoka naye yule. Kutokea Bosnia and Herzegovina. Yes. Ameondoka naye. Sasa aliobaki ni yule waliomuondoaga mwanzoni, wamemrudisha. Walimwekaga benchi.
Yanga anapita kipindi kigumu sana.
Yule aliyokuwa na Gamondi yule ndo amemrudisha sasa. Sasa yule jamaa mwanzo alimkataa kwa sababu mazoezi yalikuwa sio makubwa. Alifanya timu ilikuwa inatembea slow, ndio maana pia walimuondoa Gamondi. Sasa wamemrudisha. Angalia namna ambavyo Yanga jana walivyokuwa wanatembea uwanjani. Sio unaelewa? Kama hawatakuwa makini katika eneo hilo, na wapa kodi. Kama hawatakuwa makini katika eneo hilo, kaka, Yanga anaweza kapasuka vibaya mno kwa sababu Ateba anaweza akasimama na mabeki wawili hadi watatu. Akawavuruga tu pale mbele, alafu Limpanzu linatembea tu kwenye flanks. Kibu amepona bro. Simba msimu huu asipochukua ubingwa watajilaumu sana kwa sababu Yanga msimu ni mbovu, lakini pia Yanga makocha watatu.
Yanga msimu Yanga msimu
mbovu. Yani Yanga mbovu sana. Yani mechi 18. Mechi 18. Makocha watatu bro. Umewahi kuona wapi?
Yanga mbovu.
Yanga imekuwa mbovu kwa sababu kila mchezaji anaingiziwa idea mpya. Yaani huyu alikuwa anacheza mfumo wa 442, 431, 4231, eti leo kocha mwingine anakuja anakuambia mimi nataka magoli mengi. Mara Chama aanze kwenye first 11, Aziz Ki akae bench. Oya, inawachanganya wachezaji. Yanga wanaharibikiwa kaka. Kwa hiyo mimi nasema tena, Simba asipochukua ubingwa ameamua kutaka wenyewe.
Na Yanga?
Yanga msimu huu wakishinda sasa, Yanga ikitokea wamechukua ubingwa kaka, inabidi washangilie kama wamechukua UEFA Champions League, maana wamepitia kipindi kigumu sana. Makocha watatu, mara leo huyu, mara Miloud, sijui katoka wapi, mara huyu.
Yanga mbovu.
Yanga mbovu. Yaani Yanga wa msimu huu hivyo anavyoendaenda ni hivi tu, Mungu saidia. Quality ya mchezaji moja moja tu inaamua, lakini tumi Yanga haina kitu ambacho inaweza ikashow mwaka huu.